Sarah Kabu. Wagwan wadau. Wacha tuongelele Sarah Kabu kidogo tu. Na hii story yote ni alleged, eh? But hata before tuongee, watch hii video kwanza. So vile umeona hiyo video, inakuwa alleged that huyo madam umeona hapo akisukuma huyo dem ako hapo, huyo dem apparently ni house girl. Inasemekana huyo madam ni Sarah Kabu. Sarah Kabu wase wanamjua ni wife wa Jabo Jabo. Jabo Jabo ni nani? Mwenye Bonfire Adventures. So of late mi hata sitaongelea hiyo story sana juu hujui kitu yenye waliletana juu. Si unajua pia kwa hao msee akiwa employed na nini na nini. Okay, vitu ni mingi, huwezi jua ni nini iliwapata hapo hivyo. Unaona mpaka vile anamsukuma nje. But amekuwa on the spot kama last week na last week but one hivi, ama tuseme in the last one month. Kuna hii podcast fulani before ataende kwa hii podcast ya Mungai Eve. Kuna time alikuwanga amepost akisema ati bwana wako akicheat ati unafaa kumsamehea, si makosa yake nini kitu kaa hiyo. Na mademu wengi sana manzee mlimpiga online, mko zile za hey, hujijui, you don't know your value, you don't know your nini. So yule dem akaproceed akaenda kwa podcast ya Mungai Eve wakiwa ni ule dem mwingine wa Eddie Butita, I think anaitangwa Liz Jackson, ule wa SPM. So wakaanza akiwa hapo hivyo, hao mademu walikataa sana, unajua sawa ni mabadi. Mabadi hawaelewi mambo ya magoto wife, so jua Sarah ndio goto wife. So walijam na yeye sana, mbona unasema unataka kukua nini, huoni shida bwana wako akicheat, au hauna nini, hauna shida nini, kitu kama hiyo ikihappen. So from this video yenye imetokea saa hizi, ni rahisi kujoin 1 plus 1 is equals to 2, but hii yote ni alleged. So ukiangalia hii story vizuri vile inaenda, naona netizens pale wanasema ati huenda ikawa huyu house girl alimgongea, na kama alimgongea basi swali yangu ni mbona basi Sarah Kabu anajam juu Sarah Kabu alikuwa amesema bwana wako akicheat hakufai kukuwa na story yoyote hapo hivyo yenye ina happen. So hii story wasee sisi ni kuendelea tu kuifuata na kuona itaenda namna gani, juu of course vile hiyo CCTV footage imeleak, of course labda authorities zitachukua ni hatua, watachukua hatua mkononi ama itakuwa ni aje. Unajua tu pia Kenya ni place ya madrama, hata kitu inaweza kosa kuhappen. Juu hiyo ni noma, mbona alikuwa ameshika kisu you guy.